Yaani makaka pale wanaangalia wanaona hivi ilikuwaje kuwaje Rose akakutana na huyu bwana? Maana makaka ulinzi mkali, si unaona ulinzi ule? Shemeji, si unaona ulinzi ule? Lakini ile ngoma ile umeipiga chenga kama Yanga umefunga. Sasa wanajiuliza wewe ulikutanaje kutanaje? Hemu asimulie makaka ilikuwaje kuwaje ile jambo. Mara ya kwanza unaonana na huyu kijana wa Kikinga.
Mimi na Moze tulisoma wote St. Matthew A level, lakini hatukuwa marafiki sana, tulikuwa tu wanafunzi. Huko baadaye tulivyomaliza kama miaka 3 mbele ndo tukaanza kuchat.
On the mic, MC Kato Kisha.
Ndo safari ikaanzia hapo mpaka leo kama miaka 10 hivi naenda. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Asante sana. Jamani, ni miaka 10 tangia huyu kijana alivyoonyesha nia na hatimaye leo ametuheshimisha. Tafadhali tumpige makofi mengi, tumpige makofi mengi, ametulindia heshima. Nikuombe tafadhali, nenda kwa makaka pale, wape tano, wape tano kaka. Wale ndo ndugu zetu sasa. Yeah, yes. Ni upendo, ni upendo. Sisi tunaunganisha upendo.
Hey, ha.
Haya, makaka sasa wamekukabidhi rasmi dada yao. Naomba maneno mawili tu kwa makaka pale. Wape amani kwamba binti yuko katika mikono salama.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana shemeji zangu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nitamtunza dada yenu kwenye shida na raha. Nashukuru sana.
Jamani makaka, sinaruhusu mkakae sasa, mmeridhika sio? Kwenye shida na raha atamtunza dada yetu, yuko katika mikono salama. Tumpige makofi mengine mengi. Ni waruhusu makaka kwenda kuketi sasa. Asante.
Nimeangalia nikaona nimzawadie wallet. As we know, katika nyumba zetu, katika maisha, baba ndo kichwa cha familia. Baba ndo anasomesha watoto, mama akimsaidia kuwaongoza. Baba yeye ndio sosi ya uchumi na kila kitu. Kwa hiyo nikaona siku special kama hii nimpatie hii wallet ili akumbuke kwamba kila anapoenda kuzunguka namuombea wallet yake isikae hata siku moja ikawa empty. Wallet yake siku zote ijae na ibarikiwe. Kwa maana hiyo nikaona leo siku special nimpatie hii wallet.
On the mic, MC Kato Kisha.
Naamini itaenda kuwa chanzo cha mambo mengi mazuri katika maisha yetu. Kwa maana hiyo, hii wallet hapa iko empty, haina kitu. Na inatakiwa isiwe empty. Kwa hiyo lile grupu la makaka zangu na wageni waalikwa wote, naomba mnisaidie kumjazia hii wallet mume wangu mtarajiwa. Karibuni.
Makaka tunaliunga nyuma hapo eh. Weka kumi kumi hizo tuje tuijaze noti. Makaka fuata nyuma, makaka fuata nyuma eh. Makaka dada anawaita hapa, anawaita dada. Shika kumi kumi hizo tuje tuijaze hii.
Asanteni sana. Naomba mbegu zenu zikawe za baraka. Amina.
MC Kato Kisha baby.